Kwenye ufalme wa Mungu wanakwenda, wameruhusu utawala wa Roho Mtakatifu. Kwenye hii ibada ya Roho Mtakatifu ni hadithi. Ni hadithi za Sunday school. Haleluya. Bila Roho Mtakatifu unazungumza na akili za watu, sio mioyo ya watu. Haleluya. Roho Mtakatifu ni wa msingi mno. Ni wa msingi mno. Mimi naambia Roho Mtakatifu hakuna kitu naweza. Naweza nikawa nina mpango, lakini siwezi kusema ya kwamba mipango yangu ndio imenitoa. Kwa sababu kuna watu wanakuwa mipango mizuri kuliko yangu tangu Disemba, na mwaka unageuka hakuna mpango hata mmoja bila nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa nilikuwa ninasema ya kwamba watu naona wanainuka katika ufalme wa Mungu katika eneo lolote ni nguvu ya Roho Mtakatifu na neema ya Mungu. Na neema ya Mungu, na neema ya Mungu tu. Biblia inasema, kuna Biblia inasema kwa neema ya Mungu niko hivi nilivyo. Hivi nilivyo. Paulo anasema nalizidi kufanya kazi kuliko wote, lakini kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Biblia inasema Mungu anaweza kuwapa neema mbalimbali. Neema, unajua tunatumia akili. Kuna wakati huwa nasema Roho Mtakatifu tumepewa tusaidie, ila angalia tunavyoishi kwa shida. Kuna wakati unaishi bila kuwa na ushauri na Roho Mtakatifu yuko kwa ajili ya kushauri. Kuna wakati unaishi bila kuwa na faraja na Roho Mtakatifu yuko hapo kama comfort. Roho Mtakatifu hata kama unaye, kama umruhusu kufanya kazi, afanye. Utaisha tu kujionyesha kwa lugha hapo na hamna matokeo mengine yoyote. Utakuta huna upendo, huna fadhili, huna utu wema, huna chochote. Haya ni majira ya kuwa na matokeo. Wewe nikwambie, mimi nimwambia Mungu mpaka nikifika 40 kuna mambo nataka kwenye maisha yangu. Sio kwa fahari yangu. Mimi hata baba yangu watu hawamjui. Nataka Kristo dunia ikujue ya kwamba inawezekana ukawa hivi na ukawa na Bwana. Inawezekana. Dunia hii tukimkuta mtoto mdogo mchanga amewekewa mipira mwili mzima, hatushangai. Lakini tukimkuta kijana akafanikiwa tunasema ni uchawi. No thank you. Ukiteseka kwa kijana watu wanaona ni sawa. Ukifanikiwa kwa kijana watu wanashangaa. Ngoja nikwambie, kuwa na nyumba nzuri uzeeni haisaidii chochote. Kuwa na hela hujui kula nyama vizuri haisaidii chochote. Haleluya. Yote ambayo unayataka yanawezekana. Mruhusu Roho Mtakatifu atende kazi. So nataka tuombe neema ya Mungu kwa maisha yetu, uwezesho wa kimungu. Mwambie Mungu niwezeshe. Nikichomoka hapa, yote nitakayoyasikia, nichomoke hapa kama mshale katika mikono ya mwindaji hodari, sitakosa mawindo. Sitakosa. Yale yote ukaacha uvivu, ukawa serious na wokovu. Roho Mtakatifu ndo kila kitu. Roho Mtakatifu ndo anayetusaidia kufanya hayo. Haleluya. Mwambie Mungu naomba ile neema, naomba neema. Kila eneo ambalo unataka Bwana akuwezeshe, mwambie Mungu naomba neema hapa. Nipe neema yako. Tu hata mimi nafundisha na ubiri ni mchungaji, ni neema, nothing else. Hebu sasa Mungu anaweza akatupa neema mbalimbali, anaweza akatupa. Na mikono yako juu kwa Bwana, funika macho yako. Sema, Ee Roho Mtakatifu, asante kwa hii nafasi ambayo umenipa ya kusikia kutoka kwako na ya kusema na wewe. Asubuhi ya leo ninatambua nafasi ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yangu. Ee Roho Mtakatifu, mchana wa leo niko tayari, ninaruhusu zile kazi za Roho Mtakatifu kwenye maisha yangu. Roho Mtakatifu akanisaidie, akanifariji, akawe mshauri wangu. Ninaruhusu, ninapokea maelekezo ya Roho Mtakatifu.
Kwenye maisha yangu. Roho Mtakatifu, mchana wa leo ninaomba neema yako. Ninaomba neema yako. Ule uwezesho wa kiungu kwenye maisha yangu, kwenye kila eneo ambalo nimekaa kwa muda mrefu. Roho Mtakatifu, ile neema aliyoipata Mariamu akamzaa Yesu, hiyo neema ikatembea kwenye maisha yangu, kwenye kila kona ya maisha yangu. Yule Roho aliyekuwa na Yusufu na mkuu akamuona Roho wa Mungu ndani ya Yusufu, akasema, tupate wapi mtu kama wewe mwenye Roho wa Bwana? Haya ni majira yangu ya Roho wa Bwana kuonekana kwenye kazi zangu. Yote ninayoyafanya, Roho Mtakatifu utalitofautisha, kama vile Danieli alivyokuwa mara 10 bora kuliko wachawi, kuliko wenye hekima. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, dhihirika ndani yangu, dhihirika ndani yangu. Omba kwa maneno yako sasa.